Nataka kuongea maneno vile Morara alipigwa kule Bomas. Saa hii Morara ako hospitalini sababu ya wale maguni ambao waliletwa na ODM. Wacha niambie wananchi ukweli leo. Hii vita ya Rigathi Gachagua, mtu mwenye anasukuma zaidi ni Raila Amolo Odinga.
Uongo.
Anasukuma sababu amesikia ripoti ati ile muungano ya SADC ati hawatampigia kura. Ameambia William Ruto amtafutie nafasi. Ati sasa wafukuze Rigathi Gachagua wachukue mtu kutoka ODM eti akuwe deputy president. Mimi nataka kuambia watu wa ODM na Raila Odinga, wewe haujui kutafuta uongozi, unajua kupita mlango ya nyuma. Sisi hatutakukubalia uweze kuharibu future ya Rigathi Gachagua. Future, unajua, acha nikuambie, Mungu anajuanga mtu mwenye atakuwa deputy na mtu atakuwa president. Mungu alijua Rigathi Gachagua atatoka kuwa MP akuwe deputy president. Yule mzee ameng'ang'ana kutoka 1992 kukuwa rais, ameshindwa. Kazi yake ni kuharibu serikali, kuharibu serikali. Sasa mimi nataka kuambia watu wa ODM, nyinyi mlienda mkapiga Morara Kebaso, mlipiga kijana mwingine mdogo, ati mnatumana magunzi, na wale magunzi ni wale wa Raila. Mimi nasema tu kweli, wale magunzi ni wale wa Raila, walipiga Morara Kebaso. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Morara, bwana, najua Mungu atakusaidia upone. Usiingize uoga, usiingize uoga. Safari bado tunaendelea nayo, na lazima William Ruto aende nyumbani. Na kama William Ruto kweli ni mwanaume, anajidai yeye ni mwanaume, si aweke IEBC basi. Kama yeye ni ndume kweli, aweke IEBC. Hawa akina Elachi wanajipiga kifua hapa bure. Hawa akina nani Ruaraka, huyo MP wa Ruaraka DJ Kajwang anajipiga kifua hapa bure, my friend. Wacha waeke saa hii IEBC, tuamka ati IEBC imewekwa. Tutatembeza Elachi nyumbani, tutembeze DJ Kajwang nyumbani, na tutembeze hii takataka yote nyumbani.
Katikati pa kuchajiwa. Pa kuchajiwa.
Hii serikali wamedivert maneno ya SHIF, maneno ya airport, maneno ya Ketraco, ati sasa tuanze kuongea maneno ya Rigathi Gachagua. Mimi nasimama na msimamo moja. Nataka kuambia Deputy President, usijaribu kuresign, usijaribu kuresign, na usijaribu kuomba mtu msamaha.
Ashaomba.
Sasa mimi nashindwa, nani alikuadvise uende kuomba mtu msamaha? Who advised you?
Shame on.
Mimi sitaki Rigathi wewe uende chini. Tumekushikilia, tumekushikilia, hakuna mahali Rigathi anaenda. Muruke juu, mwanguke chini, hakuna mahali deputy president anaenda. Unajua mimi nimesikia ati mimi niko na bibi nako na watoto, ati mtoto wangu anaweza peana directive kwa bibi yangu aje? Sasa hii serikali ya Ruto ati PA, just mere PA, ati imagine anapea instruction deputy president. Endeni mwambie huyo PA kwanza aenda atafute kiti, achaguliwe, achaguliwe ndio ajue uzito ya wananchi ni nini. Mtu tu ni wa kuappointiwa alafu anajifanya vile anajua kucontrol MPs. Mimi na support Rigathi Gachagua 100%. Na mimi niko na reason, sababu hata mimi nikiwa deputy president na ninataka kwenda Nyanza, alafu pia anapiga simu anasema, anapigia akina Junet ati deputy president anakuja huko kwenyu, usikuje kwa hiyo mkutano. Mimi nitaenda.
Si mtaniweka hostage? Nitaenda mahali mimi nasikika, na hata nitaenda kwetu, sababu huko ndio nasikika. Rigathi Gachagua hakuna mahali amesema yeye ni mkabila. Imagine, wacha niwaambie, Rigathi Gachagua anaongea kwa mdomo, sio practical. Uliza Ruto ameajiri Wakalenjin wangapi? In fact, kwa hizo sekta zote za parastato Wakalenjin ndio wanaongoza. Hiyo sio ukabila. Anza mufunguke akili, mwache kukua wajinga. Mimi nilikuwa naheshimu watu wa Nyanza, nilikuwa nafikiria watu ni wamekula samaki, wamesoma, wako na akili. Kumbe watu ni bure, hawana akili. Hata unatumiwa tu unapewa shilingi 2,000 uende kupiga mtu, unapewa shilingi 500 upige mtu. Na ukiangalia zile takataka zilikuwa boma zikipiga Morara, zote zinaishi Kibera, zote zinaishi Mathare. Hakuna mwenye anaishi hata at least anaishi kama Umoja, mwenye anaishi
Bosi wako amekufeli, amekufeli. Wewe kumbe hata hujui, kumbe ulisahau.
hapa nini Nyayo ama Pipeline Estate, hakuna. Ni takataka ya watu. Mimi nataka kuambia wananchi, sisi tunaambia Rais William Ruto aweke IEBC kama yeye ni ndume kweli. Kesho, next week aeke IEBC kama Ruto ni ndume. Tutatembeza huyo mwanaume mapema asubuhi kwenda nyumbani, sababu hata nyi mkiangalia mtu mwenye mimi naheshimu kama kijana ni mtu mmoja, ni bibi ya Rigathi Gachagua. Huyo mwanamke ako na akili. Kwa hiyo serikali yote mtu ako na akili ni bibi ya Rigathi Gachagua. Huyu mwingine huyu wa Ruto, ai ni kipindi anafanyanga. Anachukua maji ati anaombea, ati amegeuza maji ikakuwa wine. Wewe ulisikia wapi? Yani yeye na bwana yake wote ni wakora. Wote ni wakora. Ndio maana mimi nataka kuambia bibi ya Rigathi, shikilia bwana yako. Ndio atapitia hii wakati ngumu, lakini mi najua bibi ya Rigathi Gachagua akipiga magoti akiambia Mungu, Mungu anasikia maombi ya Rigathi Gachagua. Lakini Rachel akipiga magoti ni mashida tu zinamfuata. Mungu kwanza huwa anapunish Rachel kila siku. Akijaribu kuambia Mungu, Mungu anamwambia hata bwana yako ndio mbaya zaidi, mimi naleta shida kwako. Na ndio naona William Ruto hawezi endesha hii nchi, amechanganyikiwa sababu kwanza ya maombi ya Rachel. Angeenda Rachel, mimi nataka kuadvise Rachel, first lady, wewe enda ukae chini na second lady akufunze vile uongozi inakuwa. Atakufunza ule mama ako na akili. Kama leo nimeona ameita watu wa kuomba, unaona vile mama ako na akili na akaombea bwana yake. Mimi ninawaambia Tuesday hakuna mahali Riggy G ako na Riggy G. Tukimaliza Tuesday tunapiga sherehe tao, tutapiga sherehe, ile sherehe itakuwa tao. Mimi nawaambia ukweli ya Riggy G tu ndio sasa tuanze kusumbua William Ruto mzuri. Alikuwa anataka kutafuta puppet ya remote, atienda pande hii, enda pande hii, lakini iwezekani. Mimi nataka kuambia wananchi tushikane mkono. Hii kazi ya kusukuma maneno ya Ruto aende nyumbani, mtu kama mimi siwezi peke yangu, lazima tukue wengi na ndio tusukume hii kitu iende through.
ODM wanapatana kesho,
ODM ni chama failure.
wanapatana kesho ya kuchukua kulazimisha watu wapige yes.
Nimejua Raila Odinga kesho ameitana mkutano ati ya kudiscuss vile wataimpeach Rigathi Gachagua. Mimi ninajua, unajua mimi nilishakosa imani kwa Raila.
ODM nitafanya usinishike, uniache
Na Raila, wewe enda uweke mkutano yako uambie vile watasukuma Rigathi Gachagua aende nyumbani, na pia wewe tumeshaongea na president wa South Africa amesema SADC yote haikusupport. Sasa wewe tafuta mwanya. Tunajua ni Ruto Raila Odinga anatafutiwa mwanya ati ya kuingia sasa kwa serikali through deputy president. My friend, my friend, my friend, wacha nionye Raila Odinga. Ukianguka hivi pap, tafadhali Enda ukule ile pesa umekuwa ukitupeleka kwa barabara tukipigwa marisasi. Enda uambie Mama Ida polepole, nimeanguka kura, nikule hapa polepole hiyo mali. Hata Mama Ida anakumisingi sana, aenda kupikia ukule. Tumeshachoka na wewe. Baba yangu wa kunizaa aliimba Raila, mama yangu amezeeka aliimba Raila, ati paka mimi sasa niimbe? Kwani mimi nimelaaniwa? Mimi sijalaaniwa. Sasa mimi nataka kuambia Wakenya, William Ruto, Raila Odinga na Rigathi Gachagua wote tuwatembeze waende nyumbani. Au tu ndio shida ya hii nchi. Tukitoa hii upuzi, basi Kenya inakuwa sawa. Asanteni.
Rasta.